Lengo la shetani kutuingiza kwenye dhambi, anatafuta nini? Asubuhi nimesema kazi kubwa ya shetani ni kwa sababu ana wivu. Ana wivu na utu wetu na uumbaji wa Mungu alioumba ndani yetu. Tulisoma kitabu kile cha Mwanzo kwa sababu wengi hamkuwepo. Kitabu kile cha Mwanzo mstari ule wa kwanza, mlango ule wa kwanza, mstari ule wa 26 mpaka 28. Kwa kuwa wengi hamkuwepo, wacha nirudie ile mistari. Mwanzo mlango wa kwanza mstari ule wa 20 na ngapi? 26. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, akawaumba kwa mfano wa Mungu, akawaumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28 anasema Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutisha na kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Pointi yangu pale ilikuwa Mungu alituumba sisi watakatifu mfano wake, watu ambao tumeumbwa tuishi duniani, tuishi kwenye maisha matakatifu. Maana yake wewe ulikuwepo katika ulimwengu wa roho. Unajua watu wanafikiri ulipokuwa unazaliwa toka kwa mama yako na baba yako kwamba ndio ilikuwa mara yako ya kwanza. Hapana, ile ilikuwa ni mara ya pili. Maana yake katika ulimwengu wa roho ulikuwepo mahali. Amen. Kwenye ulimwengu wa roho ulikuwepo. Tumesema kila kitu kinaanza kwanza kwenye ubongo, kwenye akili. Jambo lolote ambalo mtu anataka kulifanya, kabla halijafanyika anaanza kwanza kulifanya kwenye mawazo. Amen. Ndio maana jana leo asubuhi nimesema kabla hujajenga nyumba unaanza kwanza kujenga wapi? Kwenye mawazo. Unajenga nyumba inakamilika kwenye mawazo. Ndio maana wakati mwingine unashangaa mtu kapanga, anamshangaa mwenye nyumba kumnyanyasa na nyumba yake, wakati yeye kwenye mawazo ana gorofa kubwa. Yaani anatamani kumwambia ungeliona gorofa langu akakaa kwako cha mtoto. Maana kule kichwani ana jengo kubwa limeshakamilika, ameshalijenga, anatafuta tu kulitoa kwenye mawazo kuliweka kwenye uhalisia. Umewahi kukutana na mtu ambaye amejenga nyumba amemaliza, unampongeza, unamwambia hongera kwa ujenzi, anakuambia acha tu bwana, kibanda tu, kibanda tu. Unajua kibanda, nyumba kubwa namna hii, kumbe kwake yeye ni kibanda kwa sababu sio iliyokuwemo kwenye nini? Kwenye mawazo. Kwenye mawazo alikuwa na gorofa, uchumi ukagoma, ndio kajenga hiyo alionayo. Hasa unapompongeza na yeye anakushangaa, anasema ungejua niliyokuwemo kwenye mawazo sio hii. Amen. Ndio maana vitu vingi unavyoviona duniani yawezekana sio vile vilivyokusudiwa kuwepo. Yawezekana unachokiona kimefeli kuliko aliyepanga kukiweka kwamba kitakuwa cha namna gani. Kwa sababu vitu vingi vinaanza kwenye mawazo. Ndio maana hata jirani yako huyo mliyekaa wote hapo, hebu mwangalie sura yake. Yawezekana huyo sio aliyekusudiwa kuwepo. Yawezekana huyu tunayemuona ni mwingine. Yawezekana huyu tunayemuona sio yule aliyekuwepo kwenye vichwa vya wazazi wake. Hivi unajua watu wakioana, cha kwanza kutarajia kupata nini? Ni mtoto. Yaani wakioana tu, cha kwanza mtoto. Na kabla mtoto hajatokea tayari tungekuwa na maabara za kupima ubongo wa watu kujua kilichomo kwenye mawazo, ungegundua wameoana kabla mtoto hajatokea, mimba haijapatikana, hawa wazazi tayari wana katoto kwenye mawazo. Wana katoto kanaenda shule, wana katoto kamesoma, wana katoto kako vizuri, kana akili. Ndio maana unashangaa mtu ambaye bado hajapata watoto anashangaa kuona watoto wanatembea uchi, anashangaa kuona watoto wako mitaani, anashangaa kuna watoto wanavuta bangi, anashangaa kuna watoto wanafanya vitu vya ajabu. Anasema hivi wazazi wao wanawaza nini? Maana wa kwake aliye kwenye mawazo yuko vizuri, hana tatizo. Kwa hiyo kabla hawajapata mtoto, wana mtoto kichwani, wana katoto kako vizuri. Ndio maana unakuta wakati mwingine mtoto akichelewa anaanza kupata tabu. Utasikia, je, huu ni mwaka sasa, ni mwaka sasa. Unajuza mwaka sasa, Mungu aliwaambia atawapa baada ya muda gani? Kinachowasumbua, kwa nini wanasema mwaka sasa? Mtoto kwenye vichwa vyao anacheza, mtoto kwenye vichwa vyao yupo, lakini wanajiuliza kwa nini atokei? Wana katoto safi, wakikatuma sokoni hakaibi pesa njiani, hakapandishi bei, kanarudisha change. Wakikaachia mboga kanapika, hakadokoi, hakakombi. Wakikaachia, yani wakisahau pesa kanawaambia wamama, pesa hujaweka vizuri hizi, wala hakaibi. Katoto kako safi. Kanakuja kuzaliwa katoto sasa tofauti na yule aliyekuwa kwenye vichwa vyao. Kimezaliwa kitoto, wanakiachia mboga, wanashangaa kimekomba mboga yote. Wanakituma sokoni kinapandisha bei, wanakapeleka shule hakafiki, ada yote kanalia chips na kuku. Yani katoto kako tofauti kabisa. Ukiwauliza wazazi, huyu mtoto ndiye mliyetarajia? Wanakuambia mm. Kule Mbeya wanapenda kushika masikio mtoto wa namna hiyo. Wanashika masikio wanasema, wanaongea kwa Kiingereza cha Mbeya, we mwana ugwe ule ule ule, yani we mtoto ukoje? Ukoje wewe mtoto? Kwa lugha nyingine wanajiuliza umetokea wapi? Maana aliyekwama kwenye mawazo yetu sio wewe. Lakini hawawezi kumkataa kwa sababu hata sura wamekarandisha, kutembea kama wao, kila kitu kama wao, lakini tabia alizonazo sio zile walizozitarajia. Hebu muulize jirani yako, hivi wewe ndiye waliyekutarajia au wewe ni ajali? Na asiseme mimi ni ndiye. Tuwatafute wazazi wake kwamba huyu kiumbe mliyetuletea duniani, huyu ndiye mliyepanga kumzaa. Yawezekana wazazi wanasema hapana, dunia poleni sana, tumewaletea majanga, huyu hatukupanga kwamba tutakuwa na mtoto wa namna hii. Hakuna mzazi duniani. Wazazi mko hapa, wangapi wana watoto? Hivi yuko mzazi hapa anaweza kaniambia aliwaza kwamba natamani nizae mtoto mlevi? Yuko mzazi ambaye anasema natamani nizae mtoto malaya, nizae mtoto mchawi? Yaani unashangaa hata mlevi mwenyewe anatamani kuzaa mtoto mstaarabu asiye mlevi. Yaani hata mchawi, hata nani hawatamani kupata watoto wenye tabia kama ya kwake. Ndio maana kuna baba mmoja alipiga mtoto kidogo auwe, kisa mtoto kakuta kipisi cha sigara, baba amekiacha, akasema hii kitu mzee mbona kama vile anajisikia sana, na yeye akakichukua akakiwasha. Baba kumkuta navuta, alipigwa kofi moja la kipima joto, katoto kalienda kuanguka kule. Akakageuza tena, piga, kanapigwa. Kwa nini? Kanavuta sigara anayovuta yeye. Anamwambia mtoto, nani aliyekufundisha ujinga huu? Eti ujinga anapovuta mtoto, yeye akivuta ustaarabu. Anamwambia mtoto wake, hivi hujui kwamba sisi tunavuta ni matatizo tu? Kwani unataka kuanza matatizo? Kumbe hata wavuta sigara wanajua sigara ni mateso. Kwa hiyo hata mvuta sigara anatamani mtoto wake asivute, anatamani mtoto wake asiwe mlevi, anatamani hata mzee wa michepuko anatamani watoto watulie nyumbani, wawe wapole, wasiwe malaya, wasiwe nini. Kwani ni kwa sababu mtoto anayekuwa kwenye akili zetu ni safi. Sasa Sasa niulize swali la uchokozi, wewe unayenisikiliza, iwe kwenye mitandao, iwe kwenye redio, hivi wewe ndiye wazazi waliyekutarajia? Au na wewe unasema kwa kweli mtumishi, mimi ni ajali? Kwa tabia nilizonazo sidhani kama wazazi walipanga kuwa na kiumbe kama mimi. Najua mimi ni wa ajali. Kama wazazi wangejua wananizaa mimi, yawezekana wangetumia nyota ya kijani ili kupisha mwenye mateso asizaliwe. Hebu niambie, hivi nafikiri kama watu wangejua aliyezaliwa huyu ni jambazi, mama angechinjiwa kuku, mama angechinjiwa mbuzi, watu wangepeleka zawadi, watu wangeenda pale kumuona mama na kumpa pole. Pole kwa sababu umezaa kiumbe ambacho hakikutarajiwa. Nafikiri hata serikali ingeandaa mahakama jela za watoto waliozaliwa majambazi, kwamba katoto kakizaliwa kakajambazi, peleka kule kakakulie huko huko, kakalindwe huko huko, kasifike uraiani, maana akafai kwa matumizi. Watu wangejua tu kabisa kanakozaliwa ni malaya, wangesema he he he, kachukue mapema, kasiharibu watoto wa watu, peleka ndani kakakulie huko huko, kakazekee huko huko, maana katakuja kuharibu jamii. Bahati mbaya hatujui. Unazaliwa tunafikiri kamezaliwa katoto, mbuzi zinachinjwa, kuku nini, mama anapewa zawadi, umetuletea kiumbe duniani, umetuletea mtu wa kutusaidia. Wengine mpaka wanakatamkia mema, utakuwa dokta, utakuwa rais, utakuwa mbunge, utakuwa nani. Kumbe bonge la jambazi, kumbe litakuwa lichawi, kumbe litakuwa na tabia za ajabu. Lakini huyu aliyetarajiwa na wazazi katokea mwingine. Mungu na yeye wakati anapanga uumbaji, unaposoma huu mlango wa kwanza unaeleza ramani. Anasema na tuumbe mtu, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana yake Mungu kwenye picha yake ana mwanadamu mzuri ambaye hana shida. Anasema kwa mfano wetu. Anaposema kwa mfano wetu hamaanishi sura hii mwili, anamaanisha ule yuko mtu kule moyoni, yule mtu wa kiroho awe sawa na Mungu. Akasema huyu mtu tutakayemuumba awe kwa mfano wetu, kwa nini yetu, kwa sura yetu. Yaani Mungu alimuona mwanadamu aliye safi. Ndio maana ukiangalia mwishoni mwa mlango huu anasema kila alichokifanya alisema ni chema. Maana yake ramani yake ilikamilika ya wewe kuwa sawa sawa, kwa sababu ulikuwepo katika ulimwengu wa roho. Inawezekana hujanielewa vizuri. Hebu fungua Yeremia. Yeremia mlango ule wa kwanza. Ngoja nisome kwa niaba yenu, maana mtu mmoja aliwasingizia kwamba Dar es Salaam hawatembeagi na Biblia. Hebu mwangalie jirani yako, wamemsingizia au? Na usipate shida. Nilikwambia tumeandaa kitini chenye mafundisho, mistari yote imo. Lengo la kile kitini cha mafundisho nimekuwekea vifungu mle ili unavisoma. Haleluya. Amen. Tulisema tutavigawa Ijumaa ijayo, sio kesho. Kuna watu walikuwa wananipigia simu, tunavipataje? Ni Ijumaa ijayo tunapomaliza, kwa sababu nina makundi mawili asubuhi na jioni, tutagawa asubuhi na jioni. Kwa hiyo uwe na amani kabisa. Yeremia mlango ule wa kwanza mstari ule wa 4, uone kwamba tulikuwepo mahali. Anasema neno la Mungu lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamwambia Yeremia kabla hajawekwa kwenye tumbo la mama yake, anasema alifanyaje? Alimjua. Alimjua wapi wakati alikuwa hajazaliwa? Unaanza kunielewa sasa? Alimjua wapi? Maana yake katika ulimwengu wa roho alikuwepo.
Katika ulimwengu wa roho Mungu aliandaa na wito wake. Katika ulimwengu wa roho Mungu alimwandaa na kazi atakayoifanya. Maana yake kabla hujatokea, na haya maneno sio ya Yeremia peke yake, maana yake na sisi kabla hatujatokea katika ulimwengu huu, Mungu alitujua, Mungu alitutakasa, Mungu alitutambua. Katika ulimwengu wa roho Mungu alikujua. Maana yake Mungu alikuandaa. Maana yake Mungu aliweka na huduma utakazozifanya. Maana yake Mungu aliweka na mambo ambayo utayaweka sawa. Mungu alishakutengeneza kabla hujatokea katika ulimwengu huu, alikujua. Amen. Sasa Mungu anashangaa yule aliyemjua kabla ya kutokea kwenye tumbo la mama yake, ulipotokea umekuwa tofauti. Mungu anashangaa. Ndio maana ukisoma Yeremia hiyo hiyo mlango wa pili, Yeremia mlango wa pili, ukisoma ule mstari wa 21, Yeremia hiyo hiyo, huyo Yeremia 2 mstari ule wa 21, soma ule mstari, anasema nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Na kwenye sentensi hiyo neno linalobeba uzito ni lile la mwisho, machoni pangu. Maana machoni pa wanadamu hawakukujua ulivyotakiwa kuwa, wanafikiri ndivyo ulivyotakiwa uwe. So unagundua kuna watu wengine wanamsingizia Mungu, wanasema Mungu ndio mpangaji wa yote, alipanga huyu atakuwa mlevi, alipanga huyu atakuwa malaya. Mungu akikupangia huwezi kubadilika, ni Mungu aliyekupangia. Nani alikwambia Mungu anapanga watu wawe walevi wawe malaya? Nani? Sasa hapa anasema umegeuka kuwa mzabibu mwitu machoni pangu. Maana kwenye macho ya wanadamu yawezekana unaonekana sawa sawa, kwenye macho ya wanadamu wanakuona kama ni mtu wa maana, lakini kumbe Mungu anavyokutazama sivyo alivyokusudia kwamba utakuwa. Amen. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuiba original yetu. Maana yake tulikuwa original kwa Mungu, maana yake tuliwekwa watu original. Shetani ameiba original yetu, ameweka mtu feki. Asubuhi tumesema kama kuna vitu vinatusumbua, kama kuna vitu vinatufirisi, ni vitu feki. Vitu feki vinatutesa mno. Unanunua simu unafikiri ya maana, kumbe ndani wameweka kipande cha sabuni, hakuna cha simu mle ndani, umeibiwa, umepigwa changamoto. Ndio maana unamkuta mtu dukani ameshika bidhaa, anaiangalia, anageukana, unajiuliza ina maana usijui simu? Anasema we baba we acha tu, sina uhakika. Maana vitu feki vinatutesa, vinatuvunja moyo. Sasa mimi ngoja nikwambie, bora ununue simu feki kuliko kupata mume feki, kuliko kupata mke feki, kuliko kupata watoto feki, kuliko kupata kiongozi feki, kuliko kupata mchungaji feki, wazee wa kanisa feki, waimbaji feki. Hizi feki zinatisha. Bora upate simu feki kuliko watu feki. Watakuvunja moyo, watakuumiza. Wewe fikiria, umechagua chagua wewe wanaume wamekutafuta wengi, ulikuwa unawathamanisha, unasema huyu nitolee kiwingu, anakuja huyu unasema wewe ndo kabisa. Unachagua chagua, unanusa nusa kama paka. Unachotafuta mwanaume original. Unasema natafuta nipate mwanaume wa ndoto zangu. Unajua kwa nini unasema wa ndoto zangu? Maana kwenye kichwa chako una mume safi, mume ambaye hakugusi na ngumi wala makofi, mume ambaye mnatoka uti mpaka Mlimani City mpaka beach, mume ambaye anakupiga pamba mpaka unafika mahali unasema zinatosha.
Una mwanaume ambaye yani anakujali kweli kweli. Una mwanaume ambaye yani kichwani yuko vizuri. Ndio maana wakati mwingine ukiwa peke yako unasema nikiolewa mimi, nikiolewa. Maana mume aliye ndani ya kichwa chako yuko vizuri. Ndio maana kila anayekuja kwako unasema unamfananisha na aliye kwenye kichwa chako. Mwisho unakuja kubebwa na libaba hilo. Halielewi kuna kutunza mke, halielewi kuna kujali. Linakugeuza target la mazoezi, unakuwa kigunia cha mazoezi. Ukikosea kidogo ngumi na mateke, ukikosea kidogo mitusi mikubwa mikubwa. Mwisho watu wanasema mwenzetu hongera umeolewa, anasema mungejua naishi na Boko Haramu, nimeolewa na Al-Shabaab. Na wachungaji bahati mbaya waliweka msumari wa nchi sita. Walisema alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Kumbe wananiunganisha na Al-Shabaab, wananiunganisha na Boko Haramu, wananiunganisha na jitu katili linanipiga kila kunapokucha. Hata nikikosea tu kidogo ngumi na mateke, hata nikikosea kidogo matusi kweli kweli. Kwa nini kinachokutesa? Unamfananisha huyo bondia na mume aliyekuwa kichwani kwako, vitu viwili tofauti. Ndio maana nilisema wale ambao walisikiliza ile klipu ya Lika kwamba watu wa kuanzia miaka 45 mpaka 60 wanaishi kwenye kipindi cha majuto, kutoka 45 mpaka 59 hapo wanaishi kipindi cha majuto kwamba ningejua, mfano saizi niwe sijaoa, ningetulia kutafuta mume, ningetulia kutafuta mke, yani ningekuwa kama sasa hivi ni kijana, yani ningetumia nafasi yangu Mungu wangu, lakini bahati mbaya nimebebwa na Boko Haramu huyu, sina namna. Unaomba tu Mungu mumalize mwendo salama. Hali imekuwa ngumu. Amen. Wamama mlioolewa, punga mikono. Umempata mume wa ndoto zako, usitikise kichwa kama yuko hapa. Tikisa kichwa moyoni. Na nyie mnaonisikiliza huko kwenye redio, huyo mume unayeishi naye ndiye wa ndoto zako, ndiye aliyekuwepo kwenye vichwa vyako, au unasema mchungaji, najuta. Wababa tuliooa, punga mikono. Mke wako ndio yule aliyekuwa kwenye mindset yako. Na wewe usitikise kichwa kama yuko hapa. Hatutaki kuleta majanga kwenye familia za watu. Sema tu moyoni. Yawezekana moyoni nasema mchungaji, nimekosea. Nilioa kavuvuzela sirali. Nilifikiri smartphone, kumbe kuna kipande cha sabuni. Povu nalolipata mchungaji ni siri yangu mwenyewe. Ndio maana siku moja niliuliza swali la uchokozi, nikauliza hivi, wachungaji wanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe msumari ngo. Hivi angekuja Mungu mwenyewe aseme mimi nilisema msitenganishe, natenganisha mimi. Natenganisha sasa, ndoa zote mmetengana, ila mna uhuru wa kurudiana au kila mmoja akajaribu kwingine. Unafikiri asilimia ngapi watarudiana? To be honest, uwe mwaminifu wa dhamiri yako. Sema tu kutoka moyoni, usiseme kwenye kinywa chako wala kichwa chako kisitikisike. Sema tu kutoka moyoni, huyo mume wako ungerudiana naye au ungeomba na sala kwamba Yesu, nakushukuru kwa kunitoa kwenye gereza. Nilikuwa babusea kwenye gereza la ndoa hii, sasa niko huru, niko huru. Yawezekana ungemwambia mke wangu, na wewe katafute wengine kwa amani. Yawezekana ungemwambia mume wangu, tafuta wengine kwa amani, nimekaa hapa kwa mateso. Unajua kwa nini naongea sana mambo ya ndoa? Kama